Uteuzi wa wanafunzi watakaojiunga na shule 9411 za upili nchini utafuata mwongozo mpya uliopitishwa Alhamisi. Waziri wa Elimu Jacob Kaimenyi alisema kuwa mwongozo huo utaleta usawa katika uteuzi hasa katika shule za upili za kitaifa.
You are the Jogoo or Jogoless, for example, in Kilifi County. Ama ni aje jameni? If you get 280, you are the best in that county. If we go to another county, the best might be 480. The moment you meet in alliances of this world, utashangaa jameni. Within three, the first, second term, that boy with the 280 will be top of the class.
Katika mwongozo huo, jumla ya shule 103 za kitaifa zimegawanywa katika vishada au vikundi vinne, na wanafunzi wataweza kuchagua shule moja tu kwa kila kishada. Wavulana watatu bora na wasichana watatu bora katika kila kaunti ndogo watapata nafasi katika shule za kitaifa moja kwa moja, huku nambari 4 na 5 katika kaunti zote ndogo wakipewa nafasi katika shule za kitaifa kulingana na matokeo yao. Tofauti na ilivyokuwa hapo awali, wanafunzi wataweza kuchagua shule tatu kati ya shule za mikoa, kwa sasa zikifahamika kama extra county schools, wakichagua shule tatu kati ya shule za kaunti na shule mbili tu kati ya shule za kaunti ndogo. Asilimia 20 ya nafasi katika shule za kaunti ndogo zitatengewa wanafunzi katika kaunti hiyo ndogo, asilimia 40 kutoka kwa kaunti inayoongoza kaunti hiyo ndogo, na asilimia 40 za nafasi kuwaendea wanafunzi wanaotoka nje ya kaunti hiyo.
And the reason why we are doing that again is for the purpose of promoting national cohesion and social integration. And we get rid of these stereotypes. Eh? If I come from Meru and go to another school way back, way away from Meru, then go to Kisii, wonderful. That's how it should be.
Licha ya kuhusishwa katika mchakato mzima wa mwongozo huo, chama cha shule za kibinafsi kimepinga mwongozo huo kwa kudai kuwa unawapendelea wanafunzi wa shule za umma kwa kuwapa asilimia 70 ya nafasi za kidato cha kwanza.
Yeah, children from private schools are registering in public primary schools to take advantage of that bigger percentage which they have been given. It is not right, it is not fair, because we are actually encouraging our parents and our students to cheat.
Wakati huo huo, Waziri Kaimenyi ameunga mkono msimamo wa hapo Jumatatu wa Baraza la Kitaifa la Mitihani akikana kuwepo kwa visa vya wizi wa mtihani wa KCSE unaoendelea.
Provide evidence to us that there is leakage of examinations. This matter of wishful thinking and all manner of allegations to satisfy certain interests should not be allowed.
Wizara ya Elimu aidha imeahidi kuwachukulia hatua kali watakaopatikana wakihusika na wizi wa mitihani. Chris Oyer, QTV.